E bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa Brains, hii hapa ni Global TV. E bana, michongo ambayo inahusiana na Steve Nyerere baada ya kuchaguliwa kuwa msemaji wa wasanii inaonekana kuwa inazidi kuwa mikubwa sana. Ikumbuke jana baraza la wasanii walifanya kikao pale Palm Village Mikocheni na kukatokea mikanganyiko mingi sana, huku wengine wakitaka Steve Nyerere aendelee kuwepo kwenye wadhifa huo, lakini wengine pia wakipinga kabisa na kusema bana hakupaswa bana, akiwemo Mwana FA. Mwana FA ni mmoja kati ya wasanii ambao walizungumzia mchongo huo kwamba Steve Nyerere hakupaswa kuwepo kwenye wadhifa huo, na stories zikawa nyingi sana baina ya watu kwenye mitandao ya kijamii wakijadili mchongo huo. Sasa siku ya leo bana, Steve Nyerere bana amefanya press conference pale Serena Hotel na amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na wale ambao wanamkataa kuwa yeye hapaswi kuwepo kwenye nafasi hiyo. Kama umepata nafasi ya kuitazama press yote hiyo ambayo ameongelea Steve Nyerere, nafikiri utakuwa unanielewa nini ambacho nazungumzia. Ikumbukwe Steve Nyerere wakati akifanya press hiyo amemchana sana mtu mzima Mwana FA kuhusiana na michongo ambayo Mwana FA jana alisema, lakini Steve Nyerere naye bana amemkosoa sana, amemkosoa vikali. Kama umepata nafasi ya kuitazama, alikuwa anaongea direct kabisa na anamtaja ni nani ambaye anamzungumzia, akimaanisha Mwana FA. Sasa baada ya kumalizika kwa press hiyo bana, Mwana FA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video fulani hivi ambayo ni ya kuchekesha kidogo. Video fulani hivi ikionyesha kama wanafamilia wakiwa wamekaa, halafu kuna mwanafamilia mmoja hivi kama wanamhitaji aondoke, halafu anajibu kwa sauti kabisa kwamba sinyanyuki, siondoki, labda mniue. Na kuwekea video hiyo hapo chini uitazame kidogo, halafu utadondosha komenti yako kuhusiana na mchongo huo.
Sinyanyuki, ni uweni. Ni uweni. Sinyanyuki, ni uweni.
Lakini pia wakati video hiyo ameiposti Mwana FA, kuna watu ambao wamekuja kukomenti pale chini akiwemo Babtale. Babtale bana amemwambia Mwana FA kuwa umepewa masaa 48 na Steve Nyerere bana, lakini FA akaja akakomenti pale chini akamwambia Babtale kwamba masaa 48 ili iweje, yani kama hafahamu kinachoendelea. Lakini all in all hizi ni kama joke za Mwana FA kwenye posti hiyo ambayo ameiweka, lakini inaonekana kama ni kurejea vile vitu ambavyo alikuwa anavisema Steve Nyerere kwamba hawezi kung'atuka kwenye kiti hicho, labda bodi ikae na waseme kwamba anatakiwa aondoke, basi ndipo ataondoka. Maoni yako ni yapi? Dondosha komenti yako, usisahau kusubscribe. Naitwa Brains, check na mimi kwenye Instagram naenda kama brains_tz.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.